Wao. Lakini serikali pia walikuwepo hapa. Sasa hivi tutakwenda kuzungumza na mmoja wa wafiwa, atakwenda kutuambia hali halisi, lakini taratibu za mazishi za ndugu yao ziko vipi. Habari yako mama?
Nzuri, habari ya kazi?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Monica Mkate.
Pole sana kwanza kwa msiba.
Asante sana, nashukuru.
Marehemu ulikuwa na uhusiano naye gani?
Mimi marehemu ni mtoto wa dada yangu. Alikuwa anafanya biashara kwenye hilo jengo lilodondoka. Alikuwa anashughulika na biashara za Tigo Pesa pale nje ya lile jengo. Kwa hiyo asubuhi alitoka kama kawaida kwenye majukumu yake na akaaga anaenda kazini.
Alikuwa na umri gani na jinsia gani?
Alikuwa jinsia ya kike na ana umri wa miaka 34.
Na mama yake yuko hapa hapa Dar es Salaam?
Pana mamake yuko Korogwe, Tanga, Korogwe vijijini.
Na hapa Dar es Salaam anaishi na nani?
Hapa anaishi na kaka yake Kijitonyama. Ndio alikuwa anaishi naye miaka yote.
Na wakati taarifa za ajali hii zinatokea ulikuwa wapi?
Wakati taarifa zinatokea, mimi binafsi nilikuwa kazini. Baadaye nikaona rafiki yangu ananitumia picha za majengo yaliyoporomoka. Sasa nikamwambia hii ni wapi? Akasema ni Kariakoo leo asubuhi.
Asante. Kasi ya uombolezaji, nafikiri sasa tunafikia tamati ili turuhusu familia waweze kupita na wao, kisha baada hapo zoezi la ukabidhi miili liweze kuendelea.
Nikapata shock. Cha kwanza nilichofanya kuwapigia ndugu zangu. Na tuna group la familia, tukaanza kutumiana message kwamba jamani kuna maafa Kariakoo, kama kuna mtu yote ameenda Kariakoo tujaribu kumfuatilia.
Wale ambao wanachukua miili leo,
Sasa baada ya muda kaka yake akawa anasema huyu marehemu kwamba aliaga anaenda kazini na anafanya kazi kwenye hilo jengo, ngoja tujaribu kumtafuta kwenye simu.
wale ambao miili ya wapendwa wao wataichukua leo,
Wakati wanapiga simu, yule simu ikapokelewa na askari, akasema mimi ni mmoja wa waokoaji.
kila familia ikiwa na mwakilishi mmoja
Tukasema mwenye simu, akasema mpaka sasa hivi hawajui alipo, hii simu wameiokota, tuendelee kufuatilia.
atasogea hapa, wale wanaochukua mmoja mmoja.
Basi tukaendelea kufuatilia kama familia mpaka jioni.
Hilo pia utaratibu unaofuata. Wale ambao hawakujipanga kuchukua leo miili ya wapendwa wao, miili hii itarudishwa tena hospitali ya Amana, itahifadhiwa ili wewe kama ni kesho ama ni kesho kutwa ukachukue mwili wa mpendwa wako.
Kuna kaka zangu wakatoka wakaenda hospitali zote kuangalia majeruhi na maiti, hawakubahatika kuiona. Basi tukarudi, wakasema tuondoke eneo la tukio. Jana asubuhi Jumapili wakaamka tena kaka zangu wakaanzia Amana, bahati kufika Amana wakamkuta maiti.
Kama ilivyoletwa hapa ndivyo itakavyorudishwa Amana.
Sasa hatujui ile maiti ilikuwa ya jana au ni wale waliopolewa usiku, lakini maiti tumeigundua jana asubuhi.
Vitu vingine, dokumenti zote utakabidhiwa kwa maana ya kufuatilia mwili wa ndugu yako
Ndio.
Hilo hiyo biashara ambayo alikuwa anaifanya ni ya kwake ama alikuwa ameajiriwa?
pale ambapo utakuwa tayari kwenda kuhifadhi.
Hapana, aliajiliwa na hiyo kazi, yuko ndani ya miaka 6 kwenye hiyo hiyo kazi.
Na vipi sasa taratibu za usafirishaji, mnasafirisha ama mnamzika hapa?
Makamanda, kama tuko tayari tulete familia sasa.
Ndio taratibu tunasafirisha.
Karibu sana.
Baada ya kutoka hapa kwenye hili tukio turudi nyumbani, baadaye tutaanza safari ya kuelekea Korogwe vijijini kwa ajili ya mazishi kesho. Ndio.
Pole sana. Na labda ulikuwa una wito gani kwa serikali kuhusiana na tukio ambalo limetokea?
Haya, wanafamilia sasa, familia tutapita wote
Kwa kweli wito wa serikali, tunaomba serikali wafuatilie sana, kwa sababu sasa hivi kuna majengo mengi yanajengwa pale Kariakoo.
kwa utaratibu ambao afande atakuwa pale chini ataongoza.
Kwa hiyo kama wakandarasi wajaribu kufuatilia, kwa sababu unaweza ukakaa kwa muda mfupi unaona jengo limesimama.
Wanafamilia, naomba tuje kwenye red carpet hapa chini.
Hatujui, tunaamini kwamba kuna mainjinia wazuri, lakini waendelee kuimarisha ulinzi katika hayo majengo.
Wanafamilia, maafisa ustawi, mnalo jukumu kwenye zoezi hili la wanafamilia wanaopita kwenda kuomboleza.
Na tunaishukuru sana serikali kwa kweli, wamefanya juhudi kubwa sana kwa ajili ya hili swala. Kwa hiyo tunaomba waendelee, wasisite hapa.
Naomba tusogee kwenye red carpet, tutaongozwa vyema kabisa wanafamilia.
Labda unakumbuka mara ya mwisho ulionana naye lini ama uliwasiliana naye lini?
Wengine wote naomba tuwaruhusu waweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Ni muda mrefu kutokana na kazi, lakini zaidi ya mwezi, lakini nilionana naye tukaongea, akaniambia mama mdogo, nipo, tunaendelea na maisha, tuendelee kusalimiana basi.
Sasa ni zamu ya wanafamilia ili kuhitimisha zoezi la kuaga.
Ndio ilikuwa mara mwisho, lakini ni zaidi ya mwezi kwa sababu tunakaa sehemu mbalimbali.
Pole sana mama.
Asante sana, nashukuru. Amina.
Na mtazamaji wa Global TV, ni mmoja wa ndugu wa marehemu katika eneo hili la Mnazi Mmoja, akituambia uhusiano wake na marehemu, lakini pia akituambia shughuli za mazishi zinaendeleaje. Nitakwenda kuzungumza na mwingine hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.